Bwana, tunafahamu ya kuwa Bruce Melody kutokea huko Rwanda yuko nchini Tanzania kupitia kwenye ukurasa wa msanii wa Bongo Flava Harmonize ameposti video zikionyesha akiwa wako Zanzibar na kikubwa zaidi wanafanya kazi huko. Nafahamu kabisa hivi sasa Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake ya Single Again, na huenda akaachia zaidi ya ngoma 5 siku zijazo hizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameshare video ikionyesha akiwa wako Zanzibar yeye pamoja na msanii Bruce Melody kutokea Rwanda, na kikubwa zaidi wako kwenye projects bwana, wanafanya kazi hao. Na amezungumza mwenyewe msanii Harmonize akiwa yuko uko Zanzibar. Kuna track zaidi ya 5, lakini pia kuna video zaidi ya 5 huenda kwa jinsi ambavyo yeye amezungumza. Wacha nisikupe story nyingi sana, nikuwekee video upate kuona kile ambacho akikizungumza msanii huyo wa Bongo Flava Harmonize. Msikilize, then tunarejea hapa.
In case you're wondering where is Konde Boy, just know that I'm in Zanzibar shooting 5 video with my brother. Feel me? With director Kenny, we got L fucking bro. Say something, bro. You live. Zanzibar way. Say something, bro. Where's Kashe remix coming out, bro? Kashe remix, where's coming out, bro? Ele! Bro, after Zanzibar comes to be history, man. Sell us. Boom.
Nadhani umepata nafasi ya kumsikiliza msanii Harmonize akiwa anazungumza mwenyewe kwamba wako na ngoma 5 yeye pamoja na msanii kutokea Rwanda. Wacha nikujuze kidogo kuhusiana na Bruce Melody. Bruce Melody bwana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana huko nchini Rwanda. Ukiongelea Diamond wa Tanzania, basi ukienda Rwanda basi utamzungumzia Bruce Melody. Tunafahamu pia alimpokea msanii Harmonize huko Rwanda na walipata nafasi nzuri ya kuzungumza na pia kufanya interview na mashabiki wa msanii Harmonize huko Rwanda. So huenda ngoma hizi 5 bwana zikamweka next level kabisa msanii Harmonize. Kwa hiyo yuko Tanzania na kikubwa zaidi wanafanya kazi na msanii Harmonize. So huenda wakafanya vizuri sana kwa mwaka huu huko nchini Rwanda, maana ngoma 5 sio mchezo. Pia wewe una nafasi ya kuniachia maoni yako kupitia hapa kwenye comment. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.